Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika swala zima la utukufu wa misikiti, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kuhusu baadhi ahkami almasajid, baadhi ya ahkami za misikiti. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba haijuzu kwa mwenye hadath kubwa, yani mwenye janaba au mwenye hedhi na nifasi kwa upande wa wanawake, na janaba vile vile upande wa wanawake na wanaume. Watu kama hawa haijuzu dukhul almasjidi, kuingia misikitini, ikiwa ni uburan, ikiwa ni kupita tu njia, au makthan fihi, au kuketi na kubaki ndani ya msikiti. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Kisha Allah akasema wala junuban, enyi mlioamini msikaribie misikiti na hali mupo katika hali ya kulewa, mpaka mutambue na kufahamu munachokinena ndani ya sala. Wala junuban, wala vile vile wasiukaribie wenye janaba. Lakini katika hali ya khauf na katika hali ya dharura kubwa, basi hakuna tatizo lolote lile. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, almihrab min almasjid, mihrab ambayo iko mbele katika eneo la msikiti, basi lipo katika msikiti vile vile. Fa hukmuhu hukmu almasjidi, hukumu yake inapewa kwamba ni hukumu ya msikiti. Kwa hivyo hakuna kizuizi cha sheria kinachomkataza asisali ndani yake, yani kwenye undani wa mihrab. La siyama hasa katika hali ya dharura, ikiwa msikiti nafasi hakuna na watu wamejaa. Ndugu zangu Waislamu, vile vile almasjidu lahu ardhuhu wasamauhu, msikiti una sehemu yake ya juu na una sehemu yake ya chini. Lidha ma yakunu masjid, kile kilichopo juu ya msikiti, wama tahtahu, na kile kilichopo chini ya eneo la msikiti, hukmul masjidi, kinapewa hukumu ya msikiti vile vile. Kwa hivyo ikiwa msikiti una ghorofa moja, una ghorofa ya pili, ya tatu na kwenda juu, au kuna madaris, kuna vyuo juu huko, au kuna chochote kile, basi eneo hilo la juu litaambatana na hukumu iliyopo chini, ya itakuwa ni eneo la msikiti. Kwa hivyo ikiwa ni msikiti imepewa hukumu hiyo, ni eneo la msikiti, basi itakuwa ahkami vile vile za swala zima wenye janaba na wenye hedhi kukaa sehemu hizo kwamba haifai. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizo ndio baadhi ya ahkam za msikiti, na insha Allah tutaendelea kuzitaja nyingine katika durus almustaqbala. Wallahu a'lamu ahkam.